Baada ya kuja na Khan Music ambayo inaonekana tu sasa hivi page hiyo ina post na tayari kuna ile feeling kwamba Mbosso baada ya kutoka WCB, je, Khan Music itakuwa inasimamia kazi zake tu yeye mwenyewe au inaenda kuwa kama label ambapo pia kutakuwa kuna wasanii anawashika mkono, anawapa nafasi na anaweza kawa na sign wasanii wake, au imekaje?
Ndio. Yeah. Ndio. Hapa naomba nisikilizwe kwa makini sana. Khan Music kwa sasa ina deal na Mbosso kwanza, kwa sababu Mbosso ni bidhaa ambayo inatakiwa ipelekwe sokoni, isimame chini ya Khan Music.
Yeah.
Sitaki kueleweka vibaya, sitaki kuwa na msanii kwa sasa hivi. Haimaanishi sitokuwa nao for the future, naweza nikaja kuwa na wasanii, lakini kwa sasa nataka lebo ifocus na mimi kwanza, nisiwatie mambo mengi.
Yeah.
Kwa nini nafanya hivyo Tambwe? Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye lebo, nimejifunza vitu vingi kupitia labels.
Ndio. Experience unayo.
Sahihi, najua lebo inahitaji nini, msanii anatakiwa nini ili asimame. Sitaki kumchukua msanii nikampa umaarufu, katikati ya umaarufu kumbe mimi mwenyewe mambo yangu hajakaa sawa, akaanza kuteseka. Umaarufu unatesa.
Sana.
Mtu akiwa maarufu, akiwa kama bado sio maarufu, hapati tabu.
Anautamani umaarufu.
Anakuwa na mambo yake, mitikasi inaenda, lakini ukishakuwa maarufu kuna vitu kwanza unaanza kuwa unajilimit, huwezi kuvifanya. Kwa nikikosa muendelezo wa pale na kurudisha nyuma afu na kutesa. Unakuwa kama kuna vitu vyako mwanzo ulikuwa na uhuru navyo, sasa hivi huna uhuru navyo, kwa sababu nishakupa umaarufu afu kuna michele nimeshindwa kuifanikisha kwako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nataka ufikie muda ambao mimi mwenyewe niko thabiti kabisa. Naweza nikamsimamia mtu, hata nikisema okay, sasa hivi nataka nikae nje ya game hata miezi 6, nimsimamia tu dogo asimame. Inawezekana na vitu vinaenda fresh, hakuna njaa. Yeah, hiyo ndio ilikuwa plan yangu.
Kwa hiyo kwa baadaye inaweza kuja kuwezekana, but for now una deal na kazi zako wewe mwenyewe.
Inaweza kuja kutokea. Kabisa ya.